Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetrend huko mitandaoni. Kuna hii video ambayo POSHY Queen bwana ameiweka katika Insta story yake pale juu, lakini pia vile vile video hiyo imeonekana pia kwenye Snapchat ya POSHY. Sasa hii video bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo wabongo wamevinotice kutoka kwa POSHY Queen ambavyo kidogo vimeanza kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna jambo fulani linakuja ambalo sio jambo baya, ni jambo la heri kabisa, hususan kwa HARMONIZE na kwa mashabiki wa Konde Gang kwa ujumla. Jambo ambalo tumenotice bwana ni kwamba POSHY, by the way, alipoposti hii video alikuwa anataka tu kuonyesha ile rope chain ya gold ambayo alikuwa amenunuliwa na HARMONIZE ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 43. Umeona, kwa mujibu wa HARMONIZE alipopostigi katika ukurasa wake wa Instagram wiki moja iliyopita, wakati huo alikuwa anamkandia kidogo ZUCHU kwamba ZUCHU bwana amenunuliwa cheni ambazo ni makanjanja na Diamond. Sasa ile cheni pale ya gold ndio sababu ambayo ilimfanya POSHY Queen aposti hii video kwa ajili ya kuonyesha tu hiyo cheni, yuko proud na kitu ambacho amenunuliwa na mpenzi wake. Hiyo cheni sio fupi hivyo kwa sababu imerudi nyuma, umeona amelala, kwa hiyo imerudi nyuma kidogo. So hii ndio ilikuwa point ya POSHY kuposti hiyo video. Sasa wabongo bwana walivyoona hii video wakajiongeza, wakaanza kuzungumzia kuhusiana na mambo ya maziwa ya POSHY Queen wakidai kwamba yamejaa, na hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba huenda mwanadada huyu akawa ana ujauzito. So katika comment section watu wengi sana wamezungumzia maziwa. Kwa hiyo wengi wamesema kwamba maziwa yamejaa, huenda ana ujauzito wa HARMONIZE. Wengine wanasema kwamba ameenda kufanya surgery ya kuongeza maziwa. Yani comment zimekuwa na maneno tofauti tofauti baada ya POSHY mpenzi wa HARMONIZE kuposti video hiyo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ngoja msome baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mariana Lango amesema kwamba ameongeza maziwa huyu dada. Umeona hiyo comment ya kwanza kabisa. Huyu bidada hapa amekuja amesema kwamba POSHY ameongeza maziwa. Lakini ukiachana huyo, huyu hapa anaitwa Abubakar Kenya 2023 amesema kwamba bwana, if fake was a person, yani kama fake ndo angekuwa mtu basi ndo huyu. Wanawake ridhikeni na maumbile mnayopewa na Mola wenu. Umeona huyu naye pia nadhani anaashiria the same thing kwamba POSHY ameenda kuongeza maziwa na ameenda kufanya surgery. Na hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya tatu POSHY anahusishwa na mambo hayo ya surgery. Mengine anakuwaga ni rumors, lakini sometimes hatujui kama ni kweli au la, lakini sidhani kama kweli POSHY anaweza akaenda kuongeza maziwa. Sidhani kama kuna sababu hiyo ya mwanamke, wanawake hususan kama POSHY the way alivyo. Tayari alikuwa na maziwa mazuri, tuaenda kaongeze tena mengine ya nini? So kuna issue ambayo kuna rumors ambazo alizisambaza Mange Kimambi akidai kwamba POSHY ameenda kufanya surgery ya pua. Kuna rumors nyingine wakasema kwamba ameenda kufanya lip filler, ile ya kuongeza lips ziwe pana. Na ambayo ilikuwa ina trend zaidi ambayo mpaka kafanyiwa interview Wasafi ni kuhusiana na issue ya shape yake kwamba ameenda kuongeza kalio na kubana kiuno. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi bwana imeongezeka hiyo nyingine, watu wanasema kwamba amefanya surgery ya maziwa. Kwa mtu amesema kwamba bwana hadi minyonyo inapakwa makeup alafu anazeeka. Okay, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana maziwa yana mishipa, kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana hiyo minyonyo pia imeboostiwa dahe bwana, alafu ana mishipa mishipa imesimama. Kwa mtu amesema kwamba huyu ana jipya. Kwa mtu amesema bwana asije akafika haya bwana. Kwa mtu amesema kwamba huyu dada bwana ana mimba ya tembo ndio maana maziwa yamejaa, msimfikirie vibaya kwamba ameongeza au kuboosti, hapana. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Kwa mtu amesema bwana hana raha, muda si mrefu na yeye pia atabwagwa. Kwa sababu mbona kama vile maziwa yanamuuma, huyu dada atakuwa ni mjamzito. Kwa anaitwa Nashon One amekuja kucomment hivyo. So hiyo ni kutokana na kwamba kuna page huko mitandaoni bwana zimeposti sana hiyo video ya POSHY, alafu wakawa wanauliza mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba umegundua kitu gani kutoka kwa POSHY Queen wa HARMONIZE. So wadau ndo wakaja wakaweka hizo comment hapo. Lakini hii issue ya watu ukiachana na swala la kufanya surgery, issue ya watu kumzungumzia POSHY Queen kwamba huenda ni mjamzito haijaanza leo wala yani haijaanza leo, kwa sababu pia tunakumbuka kwamba jana HARMONIZE jana usiku alipostigi picha ya POSHY Queen, alafu ile picha bwana ilikuwa ni picha ambayo inamuonyesha POSHY Queen akiwa ana support. Ana support au ana promote kampuni mpya kabisa ya kubeti ya HARMONIZE Ambayo inafahamika kwa jina la Bukua Mamilioni. Umeona? Sasa POSHY bwana alivaa t-shirt nyeupe, suruali nyeusi, akawa na yeye pia amepigwa picha kwa ajili ya kupromoti kampuni hiyo ya HARMONIZE ya Bukua Mamilioni, kitu ambacho watu walivyoangalia tu t-shirt ile jinsi ilivyokaa kaa kwa POSHY tumboni. Wakawa wanazungumzia the same thing kwamba kwa jinsi tu anavyoonekana sasa hivi POSHY anaonekana kwamba ni mjamzito. Umeona bwana. Kwa hiyo hii issue ya ujauzito bwana ilianza muda sana. Watu wengi sana walianza kumuhisi kwamba POSHY Queen bwana ni mjamzito. Kwa hiyo hizi rumors, kuna watu wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Kwa hiyo watu wameshaanza kumzushia hivyo kwamba POSHY ana ujauzito wa HARMONIZE. Kwa hiyo huenda labda kweli ikawa hivyo kwamba POSHY kweli ana ujauzito au kuna kitu ambacho kina, au anaelekea huko, labda huenda siku yoyote, muda wowote, saa yoyote wakaja kuweka mambo wazi bayana kwamba POSHY kweli ni mjamzito. Umeona bwana? Umeona? Kwa hiyo katika zile posti ambazo aliziweka HARMONIZE akiwa POSHY anatangaza kampuni hiyo mpya ya betting, ni kwamba pia vile vile kuna watu walikuja wakaandika kwamba mmeliona tumbo la shemeji yenu, wakiwa wanamaanisha kwamba tumbo la POSHY kama vile linaonekana limejaa, ambacho ni kitu ambacho kinaashiria kwamba ni mjamzito. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie unapomtazama tazama POSHY, je, kuna hiyo possibility kwamba akawa ni mjamzito kweli au la? Kwa sababu kila mtu bwana na ujuzi wake na kuna watu ambao wanayafahamu haya mambo kwa undani zaidi. Kwa hiyo ukiwa kama mdau na pia kama unafahamu vitu vyovyote vile ambavyo vinaashiria mwanadada huyo ana mimba, hebu mtazame POSHY Queen hapo kama unavyomuona, kwa vigezo ambavyo watu wameviangalia, kwa sababu kama kwenye picha ambazo aliziposti jana HARMONIZE za POSHY akiwa anatangaza kampuni yao ya kubeti, ni kwamba watu wakaona kwamba tumbo kama limeongezeka hivi kwenye t-shirt mule limevimba. Lakini pia vile vile kwa upande wa ukiachana na hiyo issue ya t-shirt zile za kampuni ya kubeti, ukiangalia pia upande wa pili huku kwenye suala la leo ambapo ameposti POSHY Queen video akiwa amelala hivi anaonyesha cheni, watu wakaona kwamba pia maziwa yake yameongezeka ukubwa, wakawa wanazungumzia the same thing kwamba ni mjamzito. So unavyohisi wewe kwamba kweli POSHY ni mjamzito au la? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tuambie kiundani zaidi kwamba je, POSHY kweli ni mjamzito unavyomuona au ni rumors tu ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni. Bwana, weka maoni yako na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.